Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Paul Makonda amesema adui wa CCM sio chama chochote cha upinzani, bali adui wa CCM ni watendaji wazembe na wavivu serikalini. Paul Makonda amesema hayo wakati akiongea kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa Mpanda mjini mkoani Katavi. Paul Makonda amesema adui wa Chama cha Mapinduzi sio chama cha upinzani, bali adui wa Chama cha Mapinduzi ni watendaji wazembe na wavivu wasiotimiza wajibu wao katika madaraka waliopewa. Chama hiki hakiwezi kutoka madarakani kama watendaji wote wa serikali watafanya kwa mujibu wa sheria na taratibu na kutanguliza utu, sio matumbo yao. Ni taarifa kutoka huko Katavi. Hatimaye katibu wa NEC Itikadi, Uenezi, Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Paul Makonda amesema adui wa CCM sio chama chochote cha upinzani, bali adui wa Chama cha Mapinduzi CCM ni watendaji wazembe na wavivu serikalini. Hatimaye jela miaka 3 kwa kumuua mume wake. Mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Bi Monica Juma mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Songambele wilayani Chato mkoani Geita, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela mara baada ya kukutwa na kosa la kumuua mume wake kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na kusababisha kifo chake. Hukumu hiyo imetolewa na jaji mfawizi wa Mahakama Kuu Kanda Geita Kevin Mwina mara baada ya mshtakiwa kukiri kosa la kumuua mume wake Bahati Mashala bila kukusudia. Kesi hiyo yenye namba 77 ya mwaka 2023 iliitwa kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, na baada ya kusomewa shitaka hilo, mshtakiwa alikiri kutenda kosa na kumuua mume wake kinyume na kifungu cha sheria namba 195 na kifungu cha sheria namba 198 cha kanuni ya adhabu ya sura 16 kilichofanyiwa marekebisho katika marejesho ya mwaka 2022. Baada ya kukiri kosa hilo, Jaji Mwina alimtia hatiani kwa kosa la kuua bila kukusudia na kuieleza mahakama kuwa kitendo cha kumpiga mume wake na kitu chenye ncha kali kichwani ni hatari na anastahili adhabu hiyo, kumhukumu kutumikia kifungo cha miaka 3 jela. Mapema mwendesha mashtaka wa serikali Constantia Tefe akisaidiana na Deodora Doto akisoma hoja yao alieleza mahakama kuwa Oktoba 22 mwaka 2023 huko katika kijiji cha Songambele mshtakiwa alisababisha kifo cha mumewe Bahati Mashala. Amedai kuwa Bi Monica alikuwa akiishi pamoja na mume wake wakiingia kwenye mgogoro baada ya marehemu kuchukua mazao ndani na kuyauza kisha kutumia fedha kwenda kwenye pombe. Ameieleza mahakama kuwa kitendo hicho kilisababisha mgogoro mkubwa uliopelekea ugomvi wa kupigana na Monica kuchukua kitu chenye ncha kali na kumpiga mumewe sehemu ya kichwani. Ripoti ya daktari imebaini kuwa chanzo cha kifo hicho kilisababishwa na kutokwa damu nyingi kichwani iliyosababishwa na kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Akitoa hoja ya muungamo, wakili wa utetezi Maasa Nicholas aliomba mahakama kumpunguzia mteja wake adhabu kwa kuwa ni kosa la kwanza kutenda, lakini pia ni mama wa watoto 7 wanaomtegemea hadi sasa wameshindwa kuendelea na masomo. Ni taarifa kutoka huko Geita. Hatimaye mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Bi Monica Juma mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Songambele wilayani Chato mkoani Geita, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela baada ya kukutwa na kosa la kumuua mume wake kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani. Ratiba ya timu ya Simba Sports Club katika michezo yake ya ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Simba Sports Club tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023 itaanzia huko Kigoma kwenda kucheza na Mashujaa. Simba ikitoka hapo itakwenda tarehe 6 Februari mwaka 2023 huko Tabora kwenda katika dimba la Ali Hassan Mwinyi huko Tabora kwenda kucheza na Tabora United. Tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2023 Simba Sports Club itadondoka katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza kwenda kumsubiri Azam FC mwanambamba kutoka Chamazi katika mchezo utaochezwa tarehe 9 Februari mwaka 2023. Simba imechagua uwanja wa CCM Kirumba kwenda kumalizia mechi zake za kanda ya Ziwa. Baada hapo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2023 Simba Sports Club itamkauza Geita Gold Mine katika dimba hilo hilo la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Tarehe 15 Februari JKT Tanzania vs Simba Sports Club, mchezo utachezwa huko Shinyanga. Tarehe 18 Februari Simba Sports Club itacheza na Mtibwa Sugar katika dimba hilo la CCM Kirumba jijini Mwanza. Ni taarifa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ambayo michezo yake imeichagua kwenda kucheza katika dimba la CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Ni tarehe 3 Februari Simba itacheza na Mashujaa huko katika uwanja wa Mashujaa Kigoma. Tarehe 6 Februari itacheza na Tabora United katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Tarehe 9 Februari Simba Sports Club itacheza na Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi katika dimba la CCM Kirumba. Tarehe 12 Simba itabaki hapo hapo katika dimba la CCM Kirumba kwenda kucheza na Geita Gold Mine. Tarehe 15 Februari Simba itacheza na JKT Tanzania. Tarehe 18 Simba Sports Club itacheza na Mtibwa Sugar.